Leo tutaomba Mungu atende jambo jipya katika kila eneo la maisha yetu. Leo tutaomba Mungu atende jambo jipya katika kila eneo la maisha yetu. Leo tutaomba Mungu atende jambo jipya katika kila eneo la maisha yetu. Kwa hiyo utaomba Mungu atende jambo jipya katika maisha yako ya wokovu, ukue uende viwango vingine. Utaomba Mungu atende jambo jipya katika maisha yako ya wokovu, ukue uende viwango vingine. Usikubali kuwa kwenye viwango vile vile siku zote. Kwa ukaombe Mungu atende jambo jipya katika maisha yako ya wokovu, ukue sasa uende viwango vingine. Kama ulikuwa level 1, uende level 2. Kama ulikuwa darasa la kwanza, uende darasa jingine sasa la pili. Kwa maana kudumaa au kuwa vile vile siku zote sio jambo jema, lakini ukue uende viwango vingine. Na pia omba Mungu atende jambo jipya katika biashara yako. Biashara yako ikue, ipanuke na kwenda viwango vingine. Mlilie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, ukatende jambo jipya katika biashara yangu, ukatende jambo jipya katika biashara yangu, na utauona mkono wa Bwana kwenye biashara yako. Omba Mungu pia atende jambo jipya katika kazi yako. Mungu akufungulie milango zaidi na zaidi kwenye kazi yako, akupe kibali kazini kwako. Mungu atende jambo jipya kwenye kazi yako, akupe issue za promotion, Mungu akufungulie issue za promotion na nini na kadhalika. Mungu atende jambo jipya. Omba pia kwa eneo la uchumi, omba Mungu atende jambo jipya katika uchumi wako. Uombe Yesu atende jambo jipya katika uchumi wako. Uchumi wako ukue zaidi na zaidi. Uchumi wako ukue zaidi na zaidi. Akutoe katika vifungo vya kurudisha nyuma, madeni na kadhalika. Bwana Yesu akutoe huko, atende jambo jipya sasa kwenye uchumi wako na akufungue mbali na vifungo vya kila aina ambavyo vimekuwa vikikurudisha nyuma kwenye eneo lako la uchumi. Na pia utaomba Mungu atende jambo jipya kwenye afya yako. Utaomba Mungu atende jambo jipya kwenye afya yako, atende katika uzao wa tumbo lako. Utaombea uzao wa tumbo lako pia. Kwa utaishia kuombea afya tu, bali utaomba na Mungu atende jambo jipya katika uzao wa tumbo lako. Watoto wako hawafanyi vizuri darasani na kadhalika. Mungu akawatendee wema. Mungu akatende jambo jipya kwao. Unahitaji Mungu akupatie watoto? Mungu atakupatia. Mungu atakupatia. Tutaenda kuomba Mungu atende jambo jipya. Naye Mungu ni mwaminifu, atatenda jambo jipya. Una watoto wa kike tu, unataka wapate wa kiume, Mungu atatenda jambo jipya. Unahitaji jinsia yote unahitaji, Mungu atatenda jambo jipya. Kwa hiyo utaomba Mungu atende jambo jipya katika uzao wa tumbo lako, atende kwa watoto wako, afya zao, masomo yao na kila kitu cha watoto wako. Mungu atende jambo jipya kwa mume wako, mke wako, mchumba wako, atende jambo jipya katika kila eneo la maisha yako. Tunapoenda kuomba, utaombea kila eneo la maisha yako. Utaomba Bwana Yesu akatende jambo jipya. Utaomba Bwana Yesu akatende jambo jipya kwenye kila eneo la maisha yako. Kwa hiyo yaweza kuwa umefanya kazi miaka mingi lakini hakuna kipya cha kuonyesha. Yaweza kuwa umefanya kazi miaka mingi lakini hauna cha kuonyesha. Unaweza kuta umefanya kazi miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, lakini mtu akikuuliza kwenye kazi hiyo umepata nini, hauna cha kuonyesha. Umefanya biashara miaka yote, nenda rudi, mtoto yuko darasa la kwanza mpaka amemaliza form 4, form 6 na hauna cha kuonyesha kwenye biashara yako. Kwa leo tutaenda kuomba Bwana Yesu akatende jambo jipya. Kwa unaweza kuwa umefanya kazi miaka yote lakini huna cha kuonyesha. Unaweza kuwa umefanya biashara miaka yote lakini hakuna jipya kwenye eneo la biashara yako, hauna cha kuonyesha kwenye eneo la biashara yako. Leo tutaenda kuomba Bwana Yesu atende jambo jipya. Leo tutaenda kuomba Bwana Yesu atende jambo jipya. Na chochote ambacho kinakusababisha usione ambacho Bwana Yesu amekutendea au usipate baraka zako, na leo tutakemea, tutavivunja vyote, tutavikemea vyote, vitatoka. Kwa usihofu. Usihofu. Kwa hiyo waweza kuwa umekaa muda mrefu katika ndoa lakini hujawahi kuona furaha katika ndoa yako. Bwana Yesu atatenda jambo jipya leo. Bwana Yesu atatenda jambo jipya leo. Kwa hiyo leo omba Mungu atende jambo jipya. Kwa hiyo leo uombe Mungu atende jambo jipya. Uombe Mungu atende jambo jipya. Omba Mungu mwaka huu usiishe bila kutenda jambo jipya, kama alivyosema katika neno lake katika Isaya 43 mstari wa 19 kwamba atatenda neno jipya. Ukisoma katika Isaya 43 mstari wa 19, Mungu anaahidi mwenyewe, tazama nitatenda neno jipya. Cheki Mungu anachosema katika Isaya 43 mstari wa 19. Anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Tazama Mungu anachosema. Anasema, tazama nitatenda neno jipya, Sasa litachipuka, je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa yeye Bwana Yesu atatenda neno jipya. Yeye Bwana Yesu atatenda neno jipya. Bwana Yesu atatenda neno jipya. Atatenda neno jipya kwenye ndoa yako. Atatenda neno jipya kwenye kila eneo la maisha yako. Kwa ndivyo tutakavyoomba siku ya leo, ndivyo tutakavyoomba siku ya leo, hizo prayer point ambazo tutakazoombea siku ya leo. Lakini tutaomba zaidi ya nilizotaja hapa. Tutaomba zaidi ya nilivyotaja hapa kwa sababu kesho tutakuwa na shukrani, lakini tutaomba zaidi ya nilivyotaja hapa. Tutaomba zaidi ya nilivyotaja hapa. Na kabla tujaanza maombi yetu sasa, kabla tujaanza maombi yetu, nataka niombe na watu maalum ambao hawajampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Upo unanisikiliza sasa na haujaokoka. Unanisikiliza sasa na haujaokoka na unataka umpe Bwana Yesu maisha yako. Umechoka maisha ya dhambi, umechoshwa na dhambi, umechoka kuishi maisha ya utumwa, shetani anakutumikisha. Leo twende mbele za Bwana ukamwambie Bwana Yesu, nisamehe. Bwana Yesu nisamehe. Weka mkono wa kulia kwenye moyo wako alafu ufuate sala hii ya toba, tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako. Ninaomba unisamehe Bwana Yesu. Ninaomba unisamehe Bwana Yesu makosa yangu yote. Ninaomba unisamehe Bwana Yesu dhambi zangu zote. Unioshe kwa damu yako takatifu. Nioshe kwa damu yako takatifu. Niwe safi. Niwe safi katika jina la Yesu Kristo. Unitakase Bwana Yesu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Utawale maisha yangu, utawale kila kitu changu. Ninasema asante Bwana Yesu kwa upendo wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Mungu akubariki sana kwa kumpokea Bwana Yesu. Mungu akubariki sana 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 kwa kuchukua hatua hii ya kumpokea Bwana Yesu na kumwamini kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi. Na utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako, tuandikie, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, nasi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakaokusaidia katika safari au maisha yako ya kwenda mbinguni. Nasi tutakutumia mwongozo kadhaa ambao utakaokusaidia kwenye safari yako ya wokovu. Utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutafurahi pamoja nawe, na mbingu sasa inashangilia sasa kwa ajili yako. Biblia inasema na mwenye dhambi mmoja anapotubu, malaika mbinguni wanashangilia. Kwa mbingu sasa inashangilia kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Utatafuta kanisa ambalo wanamwabudu Bwana Yesu. Utatafuta kanisa ambalo wanamwabudu Bwana Yesu. Na utanunua Biblia kama hauna, utanunua Biblia, au kama uko nchi ambao huwezi kabisa kununua Biblia, unaweza kudownload kwenye simu yako na ukawa unajisomea kila siku. Na Mungu wa mbinguni atakubariki. Tuende sasa kwenye maombi yetu sasa, tuende kwenye maombi yetu sasa. Tutaanza kumsifu Bwana Yesu, alafu tukimaliza kumsifu Bwana Yesu nitaongoza prayer point kadhaa ambazo tutaziombea kabla tujaja kuombea prayer point yetu hii sasa. Kwa tutaomba prayer point ambazo Roho Mtakatifu atakazotuongoza, alafu tutakuja kwenye prayer point yetu hii ambayo tutakayoiombea siku ya leo. Na tutaanza kwa kumsifu Bwana Yesu. Msifu Bwana Yesu sasa. Muinue, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ninakuinua, ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo. Mtukuze Bwana Yesu sasa. Mwambie Bwana Yesu, naliinua jina lako, naliinua Bwana Yesu jina lako. Omba, omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, naliinua jina lako. Bwana Yesu, naliinua jina lako. Bwana Yesu, naliinua jina lako. Endelea kuomba sasa.
Liinue jina la Bwana Yesu, liinue jina la Bwana Yesu, inua jina la Bwana Yesu, inua jina la Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, naliinua jina lako. Bwana Yesu, naliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naliinua jina lako. Bwana Yesu, naliinua jina lako katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, naliinua jina lako. Bwana Yesu, naliinua jina lako katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, naliinua jina lako. Bwana Yesu, naliinua jina lako. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Omba, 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 omba. Liinue jina lake, inua jina lake, inua jina lake katika jina lipitalo majina yote. Inua jina la Bwana Yesu, inua jina la Bwana Yesu, inua jina la Bwana Yesu, inua jina la Bwana Yesu. Muinue sasa, muinue sasa, muinue sasa katika jina lipitalo majina yote. Muinue, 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 muinue. Inua Yesu, inua Yesu sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakuinua. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Rankatabo, rakatakatabo, rakashakataba. Mwambie Bwana Yesu, ninakuinua. Bwana Yesu, nakuinua. Bwana Yesu, nakuinua. Bwana Yesu, nakuinua. Kwa maana wewe Yesu ni Bwana. Kwa maana wewe Yesu ni Bwana. Ninakuinua Bwana Yesu. Ninakuinua Bwana Yesu. Ninakuinua Bwana Yesu. Kwa maana wewe Yesu ni Bwana. Kwa maana wewe Yesu ni Bwana. Nakuinua, nakuinua, nakuinua. Nakuinua, nakuinua, nakuinua katika jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuinua, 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 ninakuinua katika jina lipitalo majina yote. Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni Bwana, Bwana Yesu wewe ni Bwana, Bwana Yesu wewe ni Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana. Endelea kuomba mama yangu, fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba. Ni wakati wa kuomba sasa, ni wakati wa kuomba sasa, ni wakati wa kuomba sasa, ni wakati wa kuomba sasa. Omba, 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 omba. Msifu yeye, msifu yeye, msifu yeye. Mwambie Yesu wewe ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, katika jina lipitalo majina yote. Wewe Yesu ni Bwana, nakutukuza wewe, ninakuinua wewe Jehova. Wewe Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wewe Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wewe Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wewe Yesu ni Jehova, wewe Yesu ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunalitukuza jina lako, tunalisifu jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalisifu jina lako katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Bwana Yesu. Hapana Mungu mwingine kama wewe, hapana Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Jehova. Hapana Mungu mwingine, hapana Mungu mwingine, ila ni wewe tu Yesu. Ila ni wewe tu Yesu, wewe tu Yesu uliyeshinda kifo na mauti, uliyeshinda kifo na mauti, ni wewe tu Bwana. Msifu namna hiyo, msifu namna hiyo, msifu namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Mbinguni hakuna, duniani hakuna, kuzimu hakuna, hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Mungu aliye kama wewe. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Fungua kinywa chako baba yangu, baba, fungua kinywa chako, msifu Bwana Yesu. Yeye ni Mungu anayestahili kusifiwa, yeye ni Mungu anayestahili kusifiwa. Baba yangu, endelea kumsifu Bwana Yesu. Mama yangu, endelea kumsifu Bwana Yesu. Kijana, endelea kumsifu Bwana Yesu. Binti, endelea kumsifu Bwana Yesu. Endelea, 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 endelea kusifu, endelea kumsifu, endelea kumsifu, endelea kumsifu, kwa maana yeye anastahili sifa, kwa maana yeye anastahili kupokea utukufu, heshima na uweza. Ni yeye tu, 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 ni yeye tu.
Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni yeye tu, ni yeye tu, ni yeye tu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, ni yeye tu, ni yeye tu, ni yeye tu, katika jina lipitalo majina yote. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Liinue jina lake, liinue jina lake, liinue jina lake, liinue jina lake, liinue jina lake. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa pale msalabani na siku ya tatu akafufuka. Yu hai leo, yu hai leo. Alimwaga damu yake kwa ajili yangu, alimwaga damu yake kwa ajili yako, alimwaga damu yake kwa ajili yako mama yangu. Yesu alimwaga damu yake pale msalabani, pale Goligota, alimwaga damu yake pale msalabani, alimwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yangu na wewe, kwa ajili yangu na wewe. Alimwaga damu yake, damu ya thamani, alimwaga pale msalabani kwa ajili yangu na wewe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaisifu damu yako, tunaitukuza damu yako, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Ita hiyo damu ya Yesu, ita hiyo damu ya Yesu, ita hiyo damu ya Yesu, ita hiyo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mama yangu, fungua kinywa chako, ita damu ya Yesu. Tazama Yesu Kristo akamwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yangu na wewe, kwa ajili yangu na wewe, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya kukufungua na kukuweka huru. Waita tu damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, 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 endelea kuita damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Ni wakati wa kuomba sasa, ni wakati wa kuomba, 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 ni wakati wa kuomba. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood, the blood, the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, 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 endelea kuita damu ya Yesu. Ita, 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 ita. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Usinyamaze kimya mama yangu, baba yangu, usinyamaze kimya. Amka omba, amka omba, amka omba, amka omba, amka omba, usilale, amka omba, amka omba, amka omba, amka omba, amka omba, amka omba, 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 omba. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, wakati wa kuomba ni wakati wa vita. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shetani afurahi akikuona unaomba. Wewe endelea tu kuomba, endelea kupaza sauti yako, omba, endelea kupaza sauti yako, omba, endelea kupaza sauti yako, omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Weita tu, ita tu, ita, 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 ita. Unaona katika Ufunuo sura ya 12, Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya kondoo. Nani waliyemshinda? Walimshinda adui yao ambaye ni Ibilisi Shetani, wakamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Na sisi tunamshinda leo kwa damu ya Yesu Kristo, na sisi tunamshinda kwa damu ya Yesu Kristo, kama neno la Mungu linavyosema katika Ufunuo 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wakamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Na sisi tunaenda kwa damu ya Yesu Kristo. Leo mama yangu, unashinda kwa hiyo damu, unashinda kwa damu ya Yesu, Endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Ita damu ya Yesu, iwe ni kwenye ndoa yako, ita damu ya Yesu, iwe kwenye uchumi wako, ita damu ya Yesu, iwe ni kazini kwako, ita damu ya Yesu, iwe kwenye afya yako, ita damu ya Yesu. Waita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ndoa yangu, damu ya Yesu kwenye uchumba wangu, damu ya Yesu kwa eneo la mahusiano, damu ya Yesu kwenye afya yangu, damu ya Yesu. Kama unasumbuliwa na nguvu za giza, ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye maisha yangu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na utashangaa hizo nguvu za giza zinaachia, utashangaa hivyo vifungo vinaachia, utashangaa tu nguvu ya Bwana inashuka juu yako. Unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, waita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na utashangaa Roho Mtakatifu anajaa juu yako, na utaanza kusema kwa lugha mpya. Ukiwa unaita damu ya Yesu, weka mkono wako tumboni, weka mkono wako tumboni, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nao wakamshinda kwa damu ya Yesu, wakamshinda kwa damu ya Yesu, wakamshinda kwa damu ya Yesu. Na sisi leo tunashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Piga kelele, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na leo sisi tunashinda kwa hiyo damu, tunashinda kwa hiyo damu. Sawa sana Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Tazama, malaika walishinda kwa damu ya mwana-kondoo, na walishinda kwa damu ya mwana-kondoo, walishinda kwa damu ya mwana-kondoo, na sisi tunashinda vile vile kwa hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Ita, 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 ita. Ita, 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 ita. Ita, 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 ita. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita kwenye kila eneo la maisha yako. Iitie hiyo damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Ita damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Ita damu ya Yesu. Weka mkono wako tumboni, alafu ita damu ya Yesu. Weka mkono wako tumboni, weka mkono wako kulia tumboni, alafu ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Na wewe leo unashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Na leo wewe unashinda kwa damu ya mwana-kondoo, unashinda kwa damu ya mwana-kondoo, unashinda kwa damu ya mwana-kondoo, unashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Leo tunashinda kwa damu ya Yesu, tunashinda kwa damu ya Yesu. Sisi ni washindi, sisi ni washindi kwa damu ya Yesu Kristo. Waita tu damu ya Yesu, paza sauti yako, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita, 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 ita. Kwenye ndoa yako ita damu ya Yesu, kwenye ndoa yako ita damu ya Yesu, kwa mme wako ita damu ya Yesu, kwa mke wako ita damu ya Yesu, kwa mchumba wako ita damu ya Yesu, kwa watoto wako ita damu ya Yesu, kwa ndugu zako ita damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kwa wazazi wako ita damu ya Yesu. Kwenye masomo yako, mama yangu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwenye masomo ya watoto wako ita damu ya Yesu. Kwenye afya zao ita damu ya Yesu. Kwenye afya yako ita damu ya Yesu. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Ita, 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 ita. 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 Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ukiwa umeweka mkono wako kulia tumboni, we ita tu damu ya Yesu, ita tu damu ya Yesu, ita tu damu ya Yesu. Ukiwa umeweka mkono wako tumboni, ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo. Mama yangu, endelea kuita, endelea kuita, usichoke, endelea kuita. Kuna kitu ambacho kinafanyika sasa, kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha yako, kinafanyika kwenye ndoa yako, kinafanyika kwenye uchumi wako, kinafanyika kwenye biashara yako. Wewe ita tu damu ya Yesu, kwa maana neno la Mungu linasema katika Ufunuo 12 mstari wa 11, nao wakamshinda adui yao, wakamshinda Ibilisi Shetani kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Na sisi leo tunaitia hiyo damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu kwenye biashara yako. Unahitaji ushindi, ita damu ya Yesu kwenye biashara yako. Sema damu ya Yesu kwenye biashara yangu, damu ya Yesu kwenye biashara yangu. Ni kazini kwako, kazini kwako unaona mafarakano kila siku kazini kwako, unaona unachukiwa kila siku kazini kwako. Wewe itie tu damu ya Yesu, itie tu damu ya Yesu, itie tu damu ya Yesu. Unaona huelewi elewi tu kazini kwako, hakuna ambacho unakielewa elewa tu kazini kwako. Wewe ita tu damu ya Yesu kazini kwako. Sema damu ya Yesu kwenye kazi yangu, damu ya Yesu kwenye kazi yangu, damu ya Yesu kwenye kazi yangu. Waita tu namna hiyo. Wakashinda, nao wakamshinda yule adui yao ambaye ni Ibilisi, ambaye ni Shetani, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ita damu ya Yesu kwenye kazi yako, ita damu ya Yesu kwenye kazi yako, na utaibuka ni mshindi. Haijalishi maadui zako wamejipanga namna gani kazini kwako, haijalishi maadui zako wamejipanga namna gani kukutoa kazini kwako, haijalishi maadui zako wamepanga namna gani kukuchafua kwenye kazi yako. Wewe ita tu damu ya Yesu. Hatuna msaada mwingine ila ni Yesu Kristo peke yake. Hatuna kimbilio lingine ila ni Yesu Kristo.
Kristo peke yake. Ita damu ya Yesu Kristo. Unashinda mama yangu kwa damu ya Yesu. Haijalishi umejipanga kiasi gani, waita tu damu ya Yesu kazini kwangu. Sema damu ya Yesu kazini kwangu, damu ya Yesu kwenye ofisi yangu. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kiti ambacho unakalia ofisini, damu ya Yesu kwenye meza yako ambayo unakalia ofisini, damu ya Yesu kwenye kila kitu, damu ya Yesu. Ita tu damu ya Yesu kwenye salary slip zako, damu ya Yesu kwenye mshahara wako, damu ya Yesu kwenye kila kitu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mama unayefanya biashara, unaona huielewelewi tu biashara yako, unaona huelewelewi tu biashara yako, wewe ita tu damu ya Yesu kwenye biashara yako, damu ya Yesu kwenye biashara yako, damu ya Yesu kwenye biashara yako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Neno la Mungu linasema katika Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Haijalishi mama yangu nini kimefanyika kwenye biashara yako, haijalishi, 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 waita tu damu ya Yesu, waita tu damu ya Yesu. Unapoita damu ya Yesu unaibuka ushindi kwenye biashara yako, unawe ni mshindi kwenye biashara yako, unaibuka mshindi kwenye biashara yako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, na hiyo damu ya Yesu itanena mema kwenye biashara yako. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Usinyamaze kimya mama yangu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Unaona biashara yako huielewelewi, unaona uchumi wako huelewelewi. Imefika wakati mwingine hata kodi unashindwa kulipa, imefika wakati hata kodi unashindwa kulipa, imefika wakati hata kodi umeshindwa kulipa, imefika wakati hata hela ya kula imekuwa ni shida, imefika wakati hata hela ya kununua nguo imekuwa ni shida, unavaa nguo hiyo hiyo kila siku imekuwa ni shida. Wewe ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye uchumi wako, ita tu damu ya Yesu kwenye uchumi wako. Imefika kipindi hata watoto wako kuwanunulia tu nguo imekuwa ni shida. Mama yangu usife moyo, mama yangu usife moyo, maadamu Yesu yupo katika kiti cha enzi, leo anatenda jambo jipya, leo anatenda jambo jipya, leo anatenda jambo jipya. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye biashara yako, damu ya Yesu kwenye biashara yako. Ita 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 damu ya Yesu kwenye biashara yako, damu ya Yesu kwenye biashara yako, damu ya Yesu kwenye biashara yako. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Ita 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 ita. Mama, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Kuna kitu ambacho kipi kinafanyika, kuna kitu kipi kinafanyika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rakatabo maramakota meraboko jakataba mokotabaka jakabranda mokotabakata brondo merabashandaraba rakatatatatata ratatatatata raboko jakatata. Unaona afya yako uielewelewi, unaona afya yako uelewelewi. Ita damu ya Yesu kwenye afya yako, ita damu ya Yesu kwenye afya yako. Ukiwa umeweka mkono wako tumboni, wewe ita tu damu ya Yesu kwenye afya yako, ita tu damu ya Yesu kwenye afya yako. Sema damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inanitakasa na kunisafisha. Damu ya Yesu inanitakasa na kunisafisha katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ita damu ya Yesu kwenye afya yako, ita damu ya Yesu kwenye afya yako, ita damu ya Yesu kwenye afya yako, ita damu ya Yesu kwenye afya yako. Ita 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 ita. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ita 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 ita. Damu ya Yesu kwenye kichwa changu, damu ya Yesu kwenye macho yangu, damu ya Yesu kwenye ulimi wangu, damu ya Yesu kwenye koo langu, damu ya Yesu kwenye kifua changu. Kifua chako tu ukielewi, huwa kinabana, kinakuwa kizito. Ita damu ya Yesu kwenye kifua chako, damu ya Yesu kwenye kifua hicho, damu ya Yesu kwenye kifua hicho, damu ya Yesu kwenye kifua hicho, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye mabega yako, mgongo wako, uelewi elewi, ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ukiomeka mkono wako kulia tumboni, ita tu damu ya Yesu, utaona nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, utaona nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, utaona nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, utaona nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Ita damu ya Yesu kwenye kila eneo, ita damu ya Yesu kwenye tumbo lako, ita damu ya Yesu kwenye tumbo lako, ita damu ya Yesu kwenye tumbo lako. Hata kama unasikia kitu kinacheza tumboni, wewe endelea kupiga kelele damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kupiga kelele damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Piga kelele damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Piga kelele damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Piga kelele damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Sema damu ya Yesu kwenye tumbo langu, damu ya Yesu kwenye tumbo langu, damu ya Yesu kwenye tumbo langu, kwenye kifua, kwenye mgongo, kwenye nyao za miguu. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Unakumbuka ile ahadi ya jana ambayo tulikuwa tunaisoma katika Yohana sura ya 6 mstari wa 54 kwamba Yesu anasema yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa na uzima, tena uzima wa milele. Mwambie Yesu, na kunywa damu ya Yesu, na kunywa damu ya Yesu, Na kunywa damu ya Yesu kwa imani. Ukiwa umeweka mkono wako tumboni namna hiyo, sema na kunywa damu ya Yesu Kristo, na kunywa damu ya Yesu Kristo. Ukiwa umeweka mkono wako wa kulia tumboni, kuna kitu ambacho kinatendeka sasa, kuna kitu ambacho kinatendeka sasa. Kabla tujaomba Bwana Yesu atende jambo jipya, tunataka Bwana Yesu atende kwanza kwenye miili yetu. Omba, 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 omba. Sema na kunywa damu ya Yesu. Sawa sana hiyo Yohana sura ya 6 mstari wa 54. Yesu, na kunywa damu yako. Yesu, na kunywa damu yako. Na kunywa damu ya Yesu Kristo. I drink the blood of Jesus. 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 Na kunywa damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Sawa sawa na Yohana sura ya 6 mstari wa 54 kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu yuna uzima, tena uzima milele. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na mimi nakunywa damu yako kwa imani. Na kunywa damu ya Yesu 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 kwa imani. Sawa sana Yohana sura ya 6 mstari wa 54. Na kunywa damu ya Yesu. Na kunywa damu ya Yesu. Neno la Mungu linasema aulaye mwili wangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yuna uzima wa milele. Ainywaye damu yangu na kula mwili wangu yuna uzima wa milele. We mwambie Bwana Yesu, na kunywa damu yako, na kunywa damu ya Yesu, na kunywa damu ya Yesu. By faith I drink the blood of Jesus. By faith I drink the blood of Jesus. By faith I drink the blood of Jesus. By faith, by faith. Endelea kunywa damu ya Yesu, endelea kunywa damu ya Yesu. Na unapokuwa unakunywa damu ya Yesu namna hiyo, unapokuwa unakunywa damu ya Yesu namna hiyo, Yesu anatakasa tumbo lako, Yesu anatakasa afya yako, Yesu anatakasa afya yako. Chochote kilichowekwa na adui ndani yako vinatoka vyote, vinatapikwa vinatoka, vinatapikwa vinatoka, vinatapikwa vinatoka, vilivyokaa tumboni, vilivyokaa tumboni, vinatapikwa vinatoka, vinatapikwa vinatoka, vilivyowekwa na adui kwenye tumbo lako, vilivyowekwa na adui kwenye tumbo lako, vilivyowekwa na adui kwenye kifua chako, vilivyowekwa na adui kwenye koo lako, vinatoka vinaondoka, vinatoka vinaondoka, vinatoka vinaondoka, vinatoka vinaondoka, vinatoka vinaondoka. Iwe ni magonjwa kila aina yamepandikizwa ndani ya tumbo lako, yamepandikizwa kwenye kichwa chako. Kila siku nalia kichwa, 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 kila siku nalia tumbo, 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 kila siku nalia mgongo, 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 kila siku nalia mikono, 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 kila siku nalia macho, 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 vinatoka, vinatoka, vinatoka. Unapokuwa unakunywa damu ya Yesu, uzima unaingia ndani yako. Wewe piga tu kelele, na kunywa damu ya Yesu, na kunywa damu ya Yesu, na kunywa damu ya Yesu, na kunywa damu ya Yesu. Huu ni wakati wa kuomba mama yangu, huu ni wakati wa kuomba mama yangu. Haijalishi kuna kitu ambacho umelishwa kwa waganga wa kienyeji, haijalishi kuna kitu ambacho umelishwa na wachawi, leo vinatoka vyote, leo vinatoka vyote. Haijalishi wamekulisha kwenye ndoto, haijalishi wamekulisha kitu gani kwenye ndoto, leo vinatoka, vitoke sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kunywa damu ya Yesu, endelea kunywa damu ya Yesu, endelea kunywa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Mapando ya kila aina yanachomoka na vinatoka, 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 yanachomoka, yanaondoka, vinachomoka, vinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika pale msalabani. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Magonjwa yanatoka, magonjwa yanatoka, udhaifu wa kila aina uliopandwa ndani yako unatoka, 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 vinatoka, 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 vinachomoka, vinaondoka, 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 vinatoka, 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 vinatoka. Kila vyakula vya maagano, vyakula vya matambiko vinatoka, vinatoka, vinatoka. Magonjwa kila aina, iwe ni magonjwa ya kurithi, yanatoka kwa damu ya Yesu Kristo, vinatoka kwa damu ya Yesu Kristo, vinatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba mama yangu, endelea kuomba mama yangu, endelea kuomba mama yangu, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa vita, wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa vita, wakati wa kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Moto umewaka, moto, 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 moto umewaka, moto, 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 moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Weka mkono wako tumboni. Moto, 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 moto. Ita moto, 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 moto. Ita moto, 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 moto. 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 Ita moto, ita moto, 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 moto. Kwenye kila eneo la maisha yako, kwenye kila eneo la maisha yako. Kabla tujaanza kuomba Bwana Yesu atende jambo jipya, tumeachilia damu ya Yesu. Sasa tutakwenda kuachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ita moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Kama kuna uchawi mahali unateketea. Kama kuna nguvu za giza mahali zinateketea. Kama kuna uganga mahali umefanyika kwenye maisha yako, vinateketea kwa damu ya Yesu Kristo. Ita moto, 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 moto. Weka mkono wa kulia kwa tumbo lako. Weka mkono wa kulia kwa tumbo lako. Ita moto, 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 moto. Leo ni leo, leo ni leo. Moto, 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 moto. Huu ni wakati wa maombi, huu ni wakati wa Vita. Mama amka omba, amka, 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 omba, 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 omba. Baba amka omba, kijana amka omba. Huu ni wakati wa vita, wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa vita, wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa vita, wakati wa kuomba. Achilia moto kila mahali. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Kama kuna roho inatembea kwenye ndoa yako, roho ya giza inatembea kwenye ndoa yako, iwe ni roho ya mafarakano, roho ya kuchukiwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kuonewa, roho ya kila aina inayotembea kwenye ndoa yako, iteketee kwa moto. Piga moto, piga moto, piga moto, piga moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto Roho Mtakatifu, moto, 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 moto. Piga kwa moto, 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 moto. Kila roho ya mafarakano kwenye ndoa yako, piga kwa moto, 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 piga kwa moto. Roho ya machafuko, roho ya mafarakano. Unashangaa tu mnaongea vizuri, lakini mafarakano hujui yanatokea wapi, hasira hujui inatokea wapi, kununiana hujui inatokea wapi. Piga kwa moto, piga kwa moto leo, piga kwa moto vyote, piga kwa moto vyote, moto, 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 achilia moto, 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 achilia moto kwenye ndoa yako, achilia moto kwenye uchumba wako. Roho za mafarakano, roho za mafarakano, roho za kuchukiwa, roho za kudharauliwa, roho za kuonewa, roho za kila aina, roho za kila aina, roho za kupishana Kiswahili, kemea, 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 kemea. Piga kwa moto, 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 piga kwa moto. Leo Bwana Yesu anasafisha moto, Roho Mtakatifu anasafisha moto, Roho Mtakatifu anasafisha. Unapita kwenye ndoa yako, unapita, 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 unapita kwenye mahusiano yako, unapita kwenye ubinti wako, unapita kwenye ujana wako, unapita kwenye ubaba wako, unapita kwenye umama wako, unapita kwa watoto wako. Roho za kila aina zinazosababisha watoto wako wafeli shuleni, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto. Roho za kila aina zinazosababisha watoto wako wafeli shuleni, piga kwa moto, piga moto, piga moto, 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 moto. Zinaachia, zinaachia, achia, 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 achia. Roho za kila aina zinazosababisha ufeli kwenye masomo, na piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, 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 moto. Zinaachia, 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 achia, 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 achia. We ita tu moto, Roho Mtakatifu uteketeze, usafishe. Unapokuwa unataka kutengeneza shamba, unaona shamba limejaa misitu, nyoka wamejaa ndani yake. Unaona shamba ni kubwa, misitu, nyoka wamejaa, panya wamejaa ndani yake. Unachohitaji ni moto tu. Chukua moto, choma. Utaona nyoka wanakimbia, utaona simba kama walikuwa wamejificha humo watakimbia, utaona mijusi kama walikuwa wamejificha watakimbia, panya walikuwa wamejificha humo watakimbia. Na wewe sasa unapotaka Bwana Yesu atengeneze jambo jipya kwenye kila eneo la maisha yako, piga kwa moto, piga kwa moto, ruhusu moto wa Roho Mtakatifu upite, ruhusu moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye maisha ya watoto wako, kwenye masomo yao, kwenye afya zao. Kama kuna magonjwa humo yatateketea, kama kuna magonjwa humo yatateketea, kama kuna roho chafu zitateketea. Wewe ita tu moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto, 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 moto. Weka mkono wako kulia tumboni, ita moto, ita moto, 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 moto. Shetani sio kumchekea, usimchekee hata kidogo. Weka mamangu kanga yako vizuri, funga kanga yako vizuri kiunoni, omba, amka, omba, amka, omba, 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 omba. Funga kanga yako vizuri, amka omba. Funga kanga yako vizuri, amka omba. Funga kanga yako vizuri, amka omba. Mama yangu, baba, weka mkanda wako vizuri, simama, omba, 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 omba. Weka mkanda wako vizuri, simama, omba. Tembea, omba, tembea, omba, tembea, omba. Ni moto wa Roho Mtakatifu umewaka, moto wa Roho Mtakatifu uko juu yako. Omba mama yangu, omba baba yangu, moto umewaka, moto huo umewaka, upo juu yako sasa, upo juu yako sasa, upo juu yako sasa, upo juu yako sasa. Moto wa Roho Mtakatifu ulishuka siku ya Pentekoste upo juu yako baba yangu, uko juu yako mama yangu, upo juu yako binti, uko juu yako kijana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Moto ulioshuka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 uko juu yako. Ule moto uliowakalia wanafunzi wa Yesu wale 120, ule moto ukakaa juu yao, huo moto ukae juu yako pia, huo moto ukae juu yako pia, ukae juu ya ndoa yako, ukae juu ya familia yako, ukae juu ya biashara yako. Achilia moto, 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 moto. Kila roho za giza zilizokaa kwenye uchumi wako, zilizokaa kwenye biashara yako, piga kwa moto vyote, piga kwa moto vyote, piga kwa moto vyote, viteketee kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, roho ziteketee, roho za kila aina zilizokaa kwenye masomo yako, zilizokaa kwenye biashara yako, zilizokaa kwenye uchumi wako, zilizokaa kwenye afya yako, piga kwa moto, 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 moto. Wewe kuita tu moto, vinateketea vyenyewe. Weita tu moto, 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 moto. We roho mafarakano, ninakuamuru kaa kwenye familia hii, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya mafarakano unayemgombanisha mama huyu na ndugu Wake, unayemgombanisha baba huyu na ndugu zake, unayemgombanisha mama huyu na mume wake, unayemgombanisha baba huyu na mke wake, unayemgombanisha mama huyu na ndugu wa mume wake, nakuamuru kwa damu ya Yesu Kristo, ninakuamuru kwa damu ya Yesu Kristo, we pepo wa kila aina, pepo wa mafarakano, unayemgombanisha mama huyu na watoto wake, unayemgombanisha baba huyu na watoto wake, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho za kila aina, roho za chuki. Unaona watoto wanamchukia mama yao hata bila sababu, unaona watoto wanamchukia baba yao hata bila sababu, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka, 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 ondoka. Roho za machafuko kwenye familia, roho za machafuko kwenye familia, wadogo wapatane na wakubwa, wakubwa wapatane na wadogo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni wakati wa kuomba baba yangu, ni wakati wa kuomba mama yangu. Moto, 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 moto. Endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto, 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 moto. Ombea familia yako, ombea ndoa yako, ombea biashara yako, ombea uchumi wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea masomo yako, ombea afya yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho za kila aina zinazotesa uchumi wako ziteketee kwa moto, ziteketee kwa moto, ziteketee kwa moto, ziteketee kwa moto. Moto, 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 moto. Endelea kuomba moto, moto, moto. Ita moto, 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 moto. Weka mkono wako kulia tumboni. Ukiita moto, ukiita moto, ukiita moto, ukiita moto, ukiita moto, ukiita moto, ukiita moto. Endelea kuweka mkono wako tumboni. Ukiita moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Roho za kila aina zilizotesa maisha yako kwa muda mrefu, zilizotesa maisha yako kwa muda mrefu, zimekaa dukani kwako, zimekaa ofisini kwako, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Zimesababisha umefanya kazi miaka yote na hauna cha kuonyesha. Kemea hizo roho ziondoke, kemea hizo roho ziondoke. Umefanya kazi miaka yote, hata kiwanja huna. Umefanya kazi miaka yote, hata nyumba huna. Umefanya kazi miaka yote, hata chochote cha kuonyesha huna, hata nguo ya kuvaa huna. Kemea, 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 kemea. Na hujui hata hela zinakokwenda. Hizo roho kemea, zipige kwa moto, piga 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 kwa moto. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa kuomba mama yangu, huu ni wakati wa kuomba baba yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Moto umewaka, moto umewaka katika jina la Yesu Kristo. Moto, moto, moto. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka katika jina lipitalo majina yote. Moto, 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 moto. Endelea kuomba, endelea kuomba baba yangu. Huu ni wakati wa kuomba, huu ni wakati wa vita, wakati wa kuomba. Kabla tujaanza kuomba, Bwana Yesu atende jambo jipya. Achilie moto usafishe, achilie moto usafishe. Damu ya Yesu imepita, imesafisha. Achilie moto sasa usafishe, achilie moto Roho Mtakatifu. Ita moto, moto, moto kwenye kila eneo la maisha yako. Ita moto Roho Mtakatifu. Weka mkono wako kulia tumboni, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu na moto wake. Moto, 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 moto na damu ya Yesu. Moto, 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 moto na damu ya Yesu. Moto, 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 moto na damu ya Yesu. Moto, moto, moto na damu ya Yesu. Ukiona vitu vinatoka we viache tu. Ukivitapika viache tu. Ukivikohoa viache tu. Ukivicheua viache tu. Ukiona unavikojoa viache tu. Ukiona unajisaidia haja kubwa viache tu. We viache tu vitoke. Ukiona una sweat kupita kawaida we viache tu vitoke. Ukiona mikono inatetemeka, nyayo za miguu zinatetemeka, unaishiwa nguvu, we ziache tu vinatoka. We acha tu vinatoka. Ukiona unanena kwa lugha we endelea kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu yuko anafanya operation. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu usinipite leo. Roho Mtakatifu usinipite leo. Paza sauti yako, mwambie Roho Mtakatifu usinipite leo. Roho Mtakatifu usinipite. Omba, mwambie Roho Mtakatifu usinipite. Niko hapa Roho Mtakatifu. Weka mkono wako tumboni, mwambie Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Niko hapa Roho Mtakatifu, usinipite leo. Roho Mtakatifu niko hapa, usinipite leo. Roho Mtakatifu niko hapa, usinipite leo. Roho Mtakatifu niko hapa, usinipite, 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 usinipite. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Do not pass me by, do not pass me by, do not pass me by, do not pass me by. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Do not pass me by, do not pass me by, do not pass me by. Mwambie, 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 mwambie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Usinipite, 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 usinipite. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Roho Mtakatifu usinipite, Roho Mtakatifu usinipite, Roho Mtakatifu usinipite, Roho Mtakatifu usinipite. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Roho Mtakatifu usinipite, Roho Mtakatifu usinipite, Roho Mtakatifu usinipite, Roho Mtakatifu usinipite. Mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo, mwambie Roho Mtakatifu usinipite, Roho Mtakatifu usinipite Leo. Roho Mtakatifu usinipite leo. Roho Mtakatifu usinipite leo. Mama yangu mwambie, baba yangu mwambie, omba, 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 omba. Mwambie Roho Mtakatifu usinipite leo. Roho Mtakatifu usinipite leo. Roho Mtakatifu usinipite. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Mwite, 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 mwite. Baba yangu mwite, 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 mwite. Mama yangu mwite, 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 mwite. Mwambie Roho Mtakatifu usinipite. Roho Mtakatifu usinipite. Roho Mtakatifu usinipite. Leo nataka nione nguvu zako Roho Mtakatifu. Leo nataka nikuone Roho Mtakatifu. Leo nataka nikuone Roho Mtakatifu. Leo nataka nikuone Roho Mtakatifu. Leo nataka nikuone. Usinipite, usinipite. Mwambie sasa mamangu, mwambie sasa asikupite. Mwambie sasa asikupite. Mwambie Roho Mtakatifu usinipite. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu usinipite leo. Roho Mtakatifu usinipite leo. Unapobariki wengine, Roho Mtakatifu usinipite. Unapowapa kazi wengine, Roho Mtakatifu usinipite. Unapowapa watoto wengine, unapobariki matumbo ya watu wengine, usinipite Bwana Yesu. Unapofanya vizuri wengine kwenye masomo yao, Yesu usinipite. Bwana Yesu usinipite, usinipite, usinipite. Unapobariki wengine, Yesu usinipite. Yesu usinipite. Sikuachii leo Bwana Yesu until umenibariki Bwana Yesu. Sikuachii leo Bwana Yesu until nimeuona mkono wako. Sikuachii Bwana Yesu leo until umenifungua Bwana Yesu. Roho Mtakatifu usinipite. Roho Mtakatifu usinipite. Unapofungua wengine, Roho Mtakatifu usinipite. Unapotenda jambo jipya kwenye maisha ya wengine, Roho Mtakatifu usinipite. Mwambie niko hapa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu niko hapa. Nione, nione, nione. Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu niko hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu niko hapa. Usinipite, usinipite. Roho wa Bwana usinipite. Roho wa Bwana usinipite. Roho wa Bwana usinipite. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Roho wa Bwana usinipite. Roho wa Bwana usinipite. Roho wa Bwana usinipite. Unapoinua wengine kazini kwangu, Roho wa Bwana usinipite. Roho wa Bwana usinipite. Roho wa Bwana usinipite. Roho wa Bwana usinipite. Mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa. Mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa. Mwambie Roho wa Bwana unapowapa ajira wengine, Roho wa Bwana usinipite mimi. Roho wa Bwana usinipite mimi. Roho wa Bwana usinipite. Roho wa Bwana usinipite. Roho wa Bwana usinipite leo. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Nimefungua moyo wangu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nimefungua moyo wangu. Roho Mtakatifu nimefungua moyo wangu. Roho Mtakatifu nimefungua moyo wangu. Unaweza hata kulitaja jina lako. Mwambie mimi fulani niko hapa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu rafiki yangu, mimi fulani niko hapa. Roho Mtakatifu Innocent niko hapa. Roho Mtakatifu Innocent niko hapa. Nimefungua moyo wangu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Niko hapa Roho Mtakatifu. Karibu, karibu. Usinipite, usinipite. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Endelea kuomba, mwambie namna hiyo. Mwambie namna hiyo. Mwambie Roho Mtakatifu niko hapa. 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 Ninataka nikuone leo. Ninataka nikuone leo. Ninataka nikuone leo. Ninataka nikuone leo. Roho Mtakatifu niko hapa. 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 Ninataka nikuone leo. Ninataka nikuone leo. Ninataka nikuone leo. Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu niko hapa. Tenda jambo jipya. Ukiwa umeweka mkono wako kwenye tumbo, mwambie Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu tenda jambo jipya. Tenda jambo jipya Roho Mtakatifu. Niko hapa, niko hapa, niko hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu niko hapa. Usinipite leo. Usinipite leo. Tazama mahitaji yangu ambayo nimeandika. Roho Mtakatifu usinipite leo. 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 Endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Roho Mtakatifu usinipite. Nimefungua moyo wangu, niko mahali hapa. Nimefungua moyo wangu, niko mahali hapa. Usinipite, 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 usinipite. Omba sasa, mwambie atende jambo jipya. Mwambie atende jambo jipya. Mwambie atende jambo jipya. Mwambie Roho Mtakatifu usinipite leo. Usinipite leo. Usinipite leo. Utende jambo jipya. Utende jambo jipya. Utende jambo jipya.
Kwenye biashara yangu. Roho Mtakatifu, tenda jambo jipya kwenye biashara yangu. Mwambie sasa tende jambo jipya, mwambie sasa tende jambo jipya, mwambie sasa tende jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Mwambie sasa, Bwana Yesu tenda jambo jipya, Bwana Yesu tenda jambo jipya kwenye biashara yangu, kwenye biashara yangu, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tenda jambo jipya. Omba namna hiyo, omba namna hiyo, atende jambo jipya katika kila eneo la maisha yako. Mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa, atende jambo jipya katika kila eneo la maisha yako. Mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya Roho Mtakatifu kwenye kila eneo la maisha yangu. Omba namna hiyo, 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 omba, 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 omba. Atende jambo jipya kwenye biashara yako, atende jambo jipya kwenye biashara yako. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Mwambie Bwana Yesu, ninakuomba utende jambo jipya kwenye biashara yangu, tenda jambo jipya Bwana Yesu kwenye biashara yangu, ikue, ipanuke, iende viwango vingine. Mwambie Bwana Yesu sasa, ombe hata uchumi wako. Mwambie Bwana Yesu, tenda jambo jipya kwenye uchumi wangu. Bwana Yesu, tenda jambo jipya kwenye uchumi wangu, tenda jambo jipya kwenye uchumi wangu, tenda jambo jipya kwenye uchumi wangu, tenda jambo jipya kwenye biashara yangu. Tenda Bwana Yesu, ikue Bwana Yesu biashara yangu, uchumi wangu ukue Bwana Yesu, uchumi wangu upanuke Bwana Yesu, uchumi wangu uende viwango vingine. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea uchumi wako, ombea uchumi wako, ombea uchumi wako, ombea biashara yako, ombea biashara yako, ombea biashara yako. Omba, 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 omba. Bwana Yesu atende jambo jipya, Bwana Yesu atende jambo jipya kwenye uchumi wako, kwenye uchumi wako, atende jambo jipya, atende jambo jipya, atende jambo jipya kwenye uchumi wako, kwenye uchumi wako, kwenye uchumi wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba sasa mama yangu, mwambie Bwana Yesu tenda jambo jipya, Bwana Yesu tenda jambo jipya kwenye uchumi wangu, tenda jambo jipya kwenye biashara yangu, tenda jambo jipya kazini ya kwako. Ombea kazi yako, ombea kazi yako, ombea kazi yako. Mwambie Bwana Yesu tenda jambo jipya kazini kwangu, tenda jambo jipya kazini kwangu, tenda jambo jipya Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unahitaji ajira binti, kijana, unahitaji ajira, omba, mwambie atende jambo jipya kwenye ishu ya ajira, mwambie atende jambo jipya. Fungua kinywa chako, maada Bwana sikia, yuko mahali hapa, Bwana Yesu anasikia. Omba, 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 omba. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa anasikia. Endelea kuomba, endelea kuomba, atende jambo jipya kwenye kazi yako, kwenye ishu ya ajira atende jambo jipya, kwenye uchumi wako atende jambo jipya, kwenye biashara yako atende jambo jipya, kwenye ndoa yako atende jambo jipya, kwenye afya yako atende jambo jipya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwenye uzao wa tumbo unahitaji watoto, weka mkono kwenye tumbo lako, mwambie Bwana Yesu tenda jambo jipya kwenye uzao wa tumbo langu, tenda jambo jipya kwenye uzao wa tumbo langu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, atende jambo jipya, atende jambo jipya kwenye afya yako, atende jambo jipya kwenye uzao wa tumbo lako, atende jambo jipya, atende jambo jipya. Omba, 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 omba. Bwana Yesu akatende jambo jipya, Bwana Yesu akatende jambo jipya, Bwana Yesu akatende jambo jipya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, Bwana Yesu akatende jambo jipya. Endelea kuomba, Bwana Yesu akatende jambo jipya katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Omba, omba, omba. Bwana Yesu akatende jambo jipya, akatende jambo jipya kwa watoto wako, akatende jambo jipya kwa mme wako, akatende jambo jipya kwa mke wako, akatende jambo jipya kwa mchumba wako, akatende jambo jipya kwenye kila eneo la maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu tenda jambo jipya, Bwana Yesu tenda jambo jipya, Bwana Yesu tenda jambo jipya. Bwana Yesu tenda jambo jipya, Bwana Yesu tenda, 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 tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tenda jambo jipya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tenda jambo jipya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, tenda jambo jipya. Bwana Yesu, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda, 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 tenda sasa. Bwana Yesu, tenda jambo jipya katika kila eneo la maisha yangu, kwenye afya yangu tenda jambo jipya, kwenye uzao wa tumbo langu tenda jambo jipya, kwa watoto wangu tenda jambo jipya, kwenye ndoa yangu tenda jambo jipya, kwenye kila eneo la maisha yangu Bwana Yesu tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu atende jambo jipya, endelea kuomba. Bwana Yesu atende jambo jipya katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya. Bwana Yesu atende jambo jipya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akatende jambo jipya, Bwana Yesu akatende Akatende jambo jipya. Bwana Yesu akatende jambo jipya katika jina lipitalo majina yote. Jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya. Bwana Yesu akatende jambo jipya katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu akatende jambo jipya katika kila eneo la maisha yako mama yangu. Bwana Yesu akatende jambo jipya katika kila eneo la maisha yako baba yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akatende jambo jipya. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, katika jina lipitalo majina yote. Endelea, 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 endelea kuomba, endelea, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo. Rankatabo rakatabo jakabranda bokozaka baba baba rakatoko jabreketa robokozakata baba robokozakata tata. Mwambie atende jambo jipya kwenye familia yako, mwambie atende jambo jipya kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rankatabo meraboko jakataba rantakatabokotaba rantakababa baba rakatabo shakataba mama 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 rakataboko jakatatata rakataboko jakatatata rakataboko jakatata raboko jakatatata rakatakashakababa rakataboko jakatatata rantokobo jeketeboko jakatata raboko jakatata raboko jakata moko jakatata rakataboko jakatata rakatatatata ramakata mokotababa marabokotaba merabokotaba katatata marabokotaba katita maraboko meramakatata moradakatadaba mokodaba katakata bokotikaradatatatata robokotita moranta karaba roboko zakanta kamokonte kanta kabo maragata kadaboko zakatatatata moko zakatata mokota karaboko zakatatata rakatakatatata moto nawaka, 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 moto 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 moto. Endelea kuita moto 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 moto. Tunakwenda kuomba hii prayer point nyingine, naongezea sasa kwa kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa ameachilia kwenye maisha yetu. Nakumbuka hata kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10, Mungu aliachilia majibu kwa Danieli, lakini wakuu wa Uajemi kwenye ile mbingu ya pili wakazuia majibu yake. Kuna vitu vingi ambavyo mama yangu Mungu ameachilia kwenye maisha yako, lakini hauvioni, havijao halisi kwenye maisha yako. Kuna roho ambazo zimezuia, kuna nguvu za giza ambazo zimezuia kwenye eneo lolote la maisha yako. Command hizo roho ambazo zimezuia baraka zako, zimezuia amani kwenye ndoa yako, zimezuia chochote, zikomandi ziondoke sasa, amuru ziondoke sasa. Kila roho za giza, roho za giza, roho za giza zilizokaa kwa eneo lolote la maisha yako, ziamuru ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Zilizozuia baraka zako, zilizozuia mafanikio yako, zilizozuia usipate kazi, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. We pepo unayezuia mama usipate kazi, ninakukomandi kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za kila aina zinazozuia mama huyu asifurahie afya yake, ondoka, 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 ondoka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. We pepo unayezuia baba huyu asipate kazi, unayezuia mama huyu asipate kazi, ninakuamuru kwa jina lipitalo majina yote, kemea hizo roho sasa, kemea hizo roho sasa, kemea hizo roho sasa zinazokuzuia usipate kazi, zinazokuzuia usipate amani kazini, zikomandi ziondoke. Zilizong'ang'ania amani yako, zilizong'ang'ania uponyaji wako, zikomandi ziachie, zikomandi ziachie afya yako, komandi achie afya yako, command, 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 ziachie, achie, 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 zilizokamata amani kwenye familia yako, zimekamata amani kwenye familia yako, zikomandi ziondoke. Zimekamata amani kwenye ndoa yako.
Zimekamata uchumba kwenye ndoa yako, zikomandi zitoke, zikomandi zitoke, zikomandi zitoke. Amuru kila roho za giza zilizokamata ndoa yako, zilizokamata familia yako, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Ziamuru ziondoke. Achia, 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 achia. Uliyekamata ndoa ya mama huyu, pepo wa kila aina aliyekamata ndoa ya mama huyu, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Uliyekaa kwenye afya ya mama huyu, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Uliyekaa kama uvimbe kwenye afya ya mama huyu, uliyekaa kama ulcers kwenye afya ya mama huyu, uliyekaa kama blood pressure kwenye afya ya mama huyu, uliyekaa kama kansa kwenye afya ya mama huyu, uliyekaa kama magonjwa ya miguu kwenye afya ya mama huyu, uliyekaa kama magonjwa ya kichwa kwenye afya ya mama huyu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Uliyekaa kwenye koo la mama huyu, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye mifupa, uliyekaa kwenye mapafu, uliyekaa kwenye matiti kama uvimbe, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Huo uvimbe uyeyuke. Uliyekaa kwenye tumbo la mama huyu kama uvimbe kwenye tumbo lake, aya, huo uvimbe uyeyuke sasa, huo uvimbe uyeyuke sasa, huo uvimbe uyeyuke sasa. Ondoka, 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 ondoka. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Uliyekaa kwenye moyo wa mama huyu kama hasira, we pepo, roho pepo, uliyekaa kwenye moyo wa mama huyu kama hasira, toka roho ya hasira kwa mama huyu, toka roho ya hasira kwa mama huyu, toka roho ya hasira itoke. Chomoka, chomoka, kemea hizo roho za hasira zilizokaa ndani yako. Mtu akikorofisha kidogo tu unakasirika mwaka mzima, mpaka mapigo ya moyo yanaenda spidi. Kemea hizo roho za hasira, kemea, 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 kemea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kemea hizo roho za hasira, kemea hizo roho za hasira, roho za hofu, kemea, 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 kemea. Iwe ni roho za hofu, zikomandi ziondoke. Komandi, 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 komandi. Hizo roho za hofu ziachie, roho za hofu toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho wa hofu zikemee hizo roho za hofu, zikemee roho za hofu. Iwe ni hofu ya watu, iwe ni hofu ya usiku, iwe ni hofu ya mvua, iwe ni hofu ya radi, iwe ni hofu ya aina yoyote, iwe ni hofu ya mauti, iwe ni hofu ya ajali. Kila ukitembea unahisi kufa kufa, ukitembea unahisi ajali ajali. Kemea hizo roho, kemea hizo roho, kemea hizo roho, zikatae, zikatae. Sema mimi ni wa Yesu Kristo, mimi sio wa hofu, mimi sio wa Yesu Kristo, mimi sio wa magonjwa. Endelea kukiri uzima, endelea kukiri uzima. Kemea, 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 zikemea, kemea, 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 kemea. Rankotoboko jakata rabokota bakataba morikatabo merankatabo mantakaba moridaboko jamekantaba roboko zakatatabokonta morankatabaka jokobranda. Endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea vinavyotembea kwenye mwili wako, vikemee kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Unayetembea kwenye mwili wa baba huyu, unayetembea kwenye mwili wa baba huyu, unayetembea kwenye mwili wa mama huyu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, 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 achia. Uliyekaa kwenye mikono yake, uliyekaa kwenye viganja vya mikono, uliyekaa kwenye viganja vya mikono, uliingia kupitia kushikwa mikono na mtu yoyote, nina vikomandi kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho chafu zilizokaa kwenye mikono, moto pita kwenye mikono. Unasikia mama yangu mikono yako inawasha, wewe iache tu, ni moto wa Roho Mtakatifu unapita. Unasikia mikono inakufa ganzi, miguu inakufa ganzi, hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Wewe endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, wewe endelea kukemea, endelea kukemea, omba, omba kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vinaachia vyote, vinaachia vyote, vinaachia vyote, vinaachia vyote, vinaachia vyote, vinaachia vyote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto kwenye mikono hiyo, moto kwenye mikono hiyo, moto kwenye mikono hiyo, moto kwenye mikono hiyo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. We roho uliyekaa kwenye mikono, uliyekaa kwenye vidole, we roho uliyekaa kwenye vidole, pete za kipepo viko kwenye vidole, vinachomoka, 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 vinachomoka. Toka, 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 toka. We pepo unayekula uchumi wa baba huyu, we pepo unayekula uchumi wa baba huyu, ninakukomandi kwa damu ya Yesu Kristo. Zikemee hizo roho zinazovuruga uchumi wako, zinazokula uchumi wako, zinazokula fedha zako. Kemea, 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 kemea roho za kutumikishwa. Unatumikishwa, unafanya kazi kwa bidii, lakini matunda ni kidogo. Kemea, kemea hizo roho za kutumikishwa katika jina la Yesu Kristo. Zikemee hizo roho za kutumikishwa. Toka! Unamtumikisha baba huyu pepo, unamtumikisha mama huyu pepo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. We pepo unayemtumikisha baba huyu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Kemea hizo roho zinazokutumikisha. Kemea, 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 kemea kila roho chafu, iwe ni roho za kiganga, roho za kichawi zinakutumikisha. Hata asubuhi ukiamka, unalala usiku ili upumzike, lakini unaamka asubuhi umechoka. Kemea roho zinazokutumikisha. Kemea, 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 Roho zinazokutumikisha zikemee kwa damu ya Yesu. Hizo roho zinazokutumikisha zikemee kwa damu ya Yesu. Hizo roho zinazokutumikisha zikemee, kemea, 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 kemea. Roho za kila aina zinazokutumikisha mama yangu, roho za kila aina zinazokutumikisha baba yangu, kemea kwa damu ya Yesu Kristo, kemea kwa damu ya Yesu Kristo, kemea kwa damu ya Yesu Kristo, kemea kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za kila aina, roho za kila aina, roho za kila aina zinazokutumikisha, roho za kila aina zinazokutumikisha ukiwa umelala, kemea zote, kemea zote. Sema kila roho zinazonitumikisha, roho zinazonitumikisha, roho zinazonitumikisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mama endelea kuomba, baba endelea kuomba, baba endelea kuomba, baba endelea kuomba. Kazini unafanya kazi kwa bidii, lakini wewe ndio unalipwa mshahara mdogo. Wengine wanafanya kazi kidogo wanalipwa zaidi. Wewe wanakutumikisha tu, wanakutumikisha kila kazi unafanya wewe, kazi hatari wanakupa wewe. Kataa roho za kutumikishwa, kataa, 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 kataa. Unashangaa mtoto wako anafundisha wengine, lakini akifika yeye kwenye mtihani anapata zero, anafeli. Ni kusaidia tu wengine, lakini yeye ikija kwenye mitihani anafeli. Kataa hizo roho, kataa hizo roho za kumtumikisha mtoto wako, zikatae kwa damu ya Yesu. Ninakataa kutumikishwa. Sema namna hiyo, ninakataa kutumikishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa kutumikishwa, nakataa kutumikishwa na mapepo, nakataa kutumikishwa na wachawi, nakataa kutumikishwa na waganga wa kienyeji, ninakataa kutumikishwa, ninakataa kutumikishwa. Mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni mzao mteule, mimi ni mzao mteule, mimi ni mzao mteule, mimi ni mzao mteule, mzao wa Ibrahim, mimi ni mzao mteule. We kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa. Sema ninakataa kutumikishwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa. Endelea kukataa, endelea kukataa. Sema nakataa kutumikishwa, endelea kukataa kutumikishwa. Wewe ni mtoto wa mfalme, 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 wewe ni uzao mteule. Kataa kutumikishwa na maadui, kataa kutumikishwa na maadui, kataa kutumikishwa na nguvu za giza. Kataa, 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 kataa. Wewe umekuwa tu ni daraja la wengine kufanikiwa, lakini wewe uko vile vile. Kataa kutumikishwa. Sema ninakataa kutumikishwa, ninakataa kutumikishwa, ninakataa kutumikishwa. Kataa, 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 kataa kwa damu ya Yesu Kristo. Kataa roho za kutumikishwa, kataa roho za kutumikishwa. Wakati mwingine unatumikishwa mpaka hata kwenye ndoto. Kataa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila pepo zinazokutumikisha mama yangu, toka kwa damu ya Yesu Kristo. We pepo unayemtumikisha mama huyu, we pepo unayemtumikisha baba huyu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Ziamuru hizo pepo zinazokutumikisha unazozifahamu au usiofahamu, zinakutumikisha kwa kujua au kwa kutokujua. We kemea, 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 kemea. Wengine wanatumikishwa hata bila kujua, unatumikishwa bila hata kujua. Umefungwa ufahamu wako, umefungwa ufahamu wako. Kwenye biashara unatumikishwa hata bila kujua. Omba, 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 omba. Iwe ni mchana wanakutumikisha au ni usiku, we kemea, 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 kemea. Kataa kutumikishwa. Sema ninakataa kutumikishwa, ninakataa kutumikishwa. Wengine unatumikishwa hata kwenye mapenzi. Wewe ni binti unatumikishwa kwenye mapenzi, wewe ni kijana unatumikishwa kwenye kataa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kila aina zinaweza kutumikisha kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, unatumikishwa tu, ukimaliza unaachwa, unatumiwa tu, ukimaliza unaachwa, kwenye biashara unatumiwa tu, ukimaliza unaachwa na kadhalika. Kemea kwa jina la Yesu Kristo, zikemee, zikemee, zikemee. Wengine wametumikishwa sasa wamekuwa ni wazee. Kataa, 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 kataa. Wengine wametumikishwa wakapewa paka na ahadi kwamba ukifanya moja mbili nitakusaidia kufanyia moja mbili tatu nne, lakini mwisho wameishia hola. Kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa. Sema mimi ni mzao mteule, mimi ni mzao mteule, mimi ni uzao mteule, mimi ni uzao mteule, mimi ni uzao mteule, mtoto wa Ibrahim, mwana wa Ibrahim. Kataa, kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa. Wewe, neno la Mungu nasema wewe ni baraka, wewe ni baraka, wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni kuhani, unatembea katika ukuhani, unatembea katika ukuhani, unatembea katika ufalme. Wewe ni mtoto wa mfalme. Kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa. Ni haki yako wewe kutawala, ni haki yako wewe kutawala. Umeumbwa kutawala, mama yangu, baba yangu, umeumbwa kutawala, binti umeumbwa kutawala, kijana umeumbwa kutawala. Haujaumbwa kutumikishwa, haujaumbwa kutumikishwa. Wewe ni mtoto wa Kristo Bwana Yesu, haujaumbwa kutumikishwa, bali umeumbwa kutawala, umeumbwa kutawala. Toka ile Mwanzo sura ya 2 ndipo Mungu anasema nani kamuumba mwanadamu ili akatawale. Umeumbwa kutawala, haujaumbwa kutumikishwa. Kataa, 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 kataa kila roho za Kutumikishwa, kataa, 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 kataa roho za kutumikishwa, kataa, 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 kataa roho za kutumikishwa, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa. Wengine wanakutumikisha, unaweza kukutana na rafiki anakutumikisha, wamefunga ufahamu wako. Ukipata mshahara, yeye rafiki yako ndo anakuambia utumie 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Unasahau mpaka hata familia, unasahau hata mpaka watoto wako. Kataa hizo roho za kutumikishwa. Kama ni mume wako anatumikishwa namna hiyo, kama ni mke wako anatumikishwa namna hiyo, mtu mwingine anampa matumizi afanye 1 2 3 4, inaweza kuwa ni rafiki au yoyote, mwambie kataa, kataa, kataa kutumikishwa. Omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake. Inaweza kuwa watoto wako wanatumikishwa, omba kwa ajili yao. Kataa hizo roho za kutumikishwa, toka kwa damu ya Yesu Kristo. We pepo unamtumikisha mama huyu kingono, unamtumikisha mama huyu kingono, iwe ni kwenye ndoto, toka kwa damu ya Yesu Kristo. We jini mahaba unamtumikisha binti huyu kwenye ndoto, we jini mahaba unamtumikisha binti huyu kwenye ndoto, au kijana unamtumikisha kwenye ndoto, we pepo unamtumikisha mama huyu kwenye ndoto, unamtumikisha baba huyu kwenye ndoto, unamtumikisha binti huyu kwenye ndoto, unamtumikisha kijana huyu kwenye ndoto, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Kemea hizo roho zinazokuingilia kwenye ndoto, zinakutumikisha kwenye ndoto kingono. Kemea, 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 kemea. Wewe ni mtoto mfalme, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Kemea hizo roho, kemea hizo roho, kemea hizo roho. Wachawi wanakutumikisha ukiwa umelala. Kemea, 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 kemea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Kata, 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 kata. Roho za kutumikishwa zikatae, zikatae, zikatae katika jina la Yesu Kristo. Rankatabo marankataba ranteketeboko zakata morinta karaboko tabakata roboko zakata kapo meraboko zakatatata. Mwingine ni binti, upo kwenye mahusiano zaidi ya miaka 5 na zaidi, upo kwenye mahusiano na aliye uliye naye hana hata mpango na wewe, lakini uko tu pale siku zote unahangaika, unatumikishwa, mshahara wako unatumiwa vibaya vibaya. Weka mkono kwenye kichwa chako, ombea ufahamu wako, ombea ufahamu wako. Sema, ninakataa roho za kutumikishwa, ninakataa roho za kutumikishwa, ninakataa roho za kutumikishwa. Unapata mshahara ukiwa bado na huyo kijana, unapata mshahara, hujawahi kuwakumbuka hata wazazi wako hata siku moja, hujawahi kuwakumbuka hata wazazi wako hata siku moja. Hela zako zinaishia tu huko, hela zako zinaishia tu huko. Weka mkono kwenye kichwa chako, kemea, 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 kemea. Kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa. Wewe ni mtoto mfalme, wewe ni mtoto mfalme, hautateseka kwenye mahusiano, hautateseka kwa jina la Yesu. Kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa. Hautatumikishwa kwa jina la Yesu, hautatumikishwa kingono, hautatumikishwa kimaslahi, hautatumikishwa. Kataa, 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 kataa. Wewe utakuwa ni baraka kwa watu wengi. Sasa mimi ni baraka kwa watu wengi, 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 mimi ni baraka, mimi ni baraka, mimi ni baraka kwa watu wengi, mimi ni baraka kwa watu wengi, mimi ni uzao mteule, mimi ni uzao mteule, mimi ni uzao mteule, mimi ni mzao mteule, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tamka, mimi ni baraka, mimi ni baraka, mimi ni amani, mimi ni furaha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa hizo roho za kutumikishwa, kataa hizo roho za kutumikishwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rankatabo marabokota bakanta morikatabakatabo rankatabakataba robokozakatatatata rakatabokozakatatata robokozakatatatata. Wewe tu ndio unaongoza kusomesha watoto wengine shule nzuri, lakini ukiangalia watoto wako wanasoma shule mbaya. Wewe tu ndio unaongoza kusaidia watoto wengine wanasoma shule nzuri, lakini watoto wako wanasoma shule mbaya. Wewe ndio wa kwanza kusaidia wengine, unawanunulia watoto wengine nguo kama msaada, lakini watoto wako wanavaa mashati yamechanika. Wewe tu ndio unakuwa mtu wa kusaidia watoto wengine, unanunulia nguo nzuri, unanunulia viatu vizuri, lakini ukija kwa watoto wako ni aibu. Umefungwa fahamu yako, umefungwa fahamu zako zimefungwa, unatumikishwa tu, umesahau mpaka mke wako. Unasaidia kina mama wengine, unanunulia wengine vitenge, unanunulia wengine vitenge, mpaka mke wako amemsahau, mume wako amemsahau. Kataa hizo roho za kutumikishwa, kataa hizo roho za kutumikishwa, kataa hizo roho za kutumikishwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni bosi mahali, wewe ni bosi mahali, lakini unatumikishwa, haukumbuki hata familia yako, haukumbuki hata familia yako. Neno la Mungu linasema hivi, ni mbaya mtu asiyewajali wa nyumbani kwao, ni mbaya kuliko hata asiyeamini, ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Mtu ambaye haijali familia yake ni mbaya kuliko hata asiyeamini, ni mbaya kuliko asiyeamini, ni hatari kuliko hata Asiamini. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umefungwa akili yako. Ndicho Paulo anachosema kwenye Timotheo, mtu asiyeamini, mtu asiyejali familia, mtu asiyejali wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa, kataa kutumikishwa. Sema ninakataa kwa jina la Yesu. Ombea ufahamu wako sasa, ombea ufahamu wako sasa. Weka mkono kwenye kichwa chako, kila mtu weka mkono kwenye kichwa chako. Ombea ufahamu wako, ombea ufahamu wako, ufahamu wako ufunguke, ufahamu wako ufunguke. Ombea ufahamu wako, ombea ufahamu wako, ombea ufahamu wako, ufahamu wako ufunguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono kwenye kichwa chako, weka mkono kwenye kichwa chako, ombea ufahamu wako. Sema Bwana Yesu, fungua ufahamu wangu. Bwana Yesu, fungua ufahamu wangu. Bwana Yesu, fungua ufahamu wangu. Sehemu yote nipo, fungua ufahamu. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Komandi ufahamu wako ufunguke. Komandi ufahamu wako ufunguke. Ombea ufahamu wako. Ufahamu wako kafunguke. Ufahamu wako kafunguke. Ombea, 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 ombea. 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 Ombea ufahamu wako. Ombea ufahamu wako. Ombea ufahamu wako. Ombea na macho yako yafunguke ukapate kuona. Ombea na macho yako yafunguke, macho yako rohoni yafunguke. Mwambie Bwana Yesu, fungua macho yangu ya rohoni nikaone. Bwana Yesu, fungua macho yangu ya rohoni, fungua na ufahamu wangu, fungua na ufahamu wangu, fungua macho yangu ya rohoni, fungua na ufahamu wangu. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu ni mwema, katika jina lipitalo majina yote. Amen. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya. Mshukuru Bwana Yesu kwa kutenda jambo jipya katika kila eneo la maisha yako. Mshukuru Bwana Yesu kwa kufungua mahali ambapo ulikuwa umefungwa, mahali ambapo ulikuwa unatumikishwa. Mshukuru Bwana Yesu sasa kwa ajili ya maombi ya leo. Mwambie Bwana Yesu, nasema asante kwa kunifungua na kuniweka huru. Asante Bwana Yesu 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 kwa kutenda jambo jipya kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kutenda jambo jipya kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kutenda jambo jipya kwenye maisha yangu. Asante Jehova. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kutenda jambo jipya. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru sasa, endelea kushukuru. Mwambie Bwana Yesu, nasema asante kwa kutenda jambo jipya. Asante Bwana Yesu kwa kutenda jambo jipya katika jina lipitalo majina yote. Ninasema asante Bwana Yesu kwa kutenda jambo jipya katika jina lipitalo majina yote.